Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Huyu bwana huyu tunamfahamu vizuri, au sio bwana? Na tushamuona kwenye vikao vya Yanga vingi tu, kwenye magari ya Yanga yale yanayokuja uwanjani anayapanda, tunamjua. Kwa hiyo hii ni nchi huru. Hata wale wanaosema wanakuwa wanamtafuta sijui wampige, sijui wamfanya nini, mimi nakuwa sipo pamoja nao. Hii ni nchi huru.
Mechi ya Simba na Power Dynamo.
Umeelewa?
Alisema Simba ikimtoa Power Dynamo kila shabiki anipige kofi uwanjani, lakini hakutokea hiyo mechi kama mnakumbuka.
Katiba yetu inamruhusu afanye anachokifanya kwa sababu hamtukani mtu. Sijanielewa. Huyu hamtukani mtu.
Huyu sio shabiki wa Simba jamani, popote mnapomuona, huyu sio shabiki wa Simba, huyu ni shabiki fatauti.
Kwanza mimi nilichofurahi.
Hebu ngoja tuzungumzie sasa.
Huyu sio shabiki wa
Kesho mnaenda kucheza. Kwanza mmekuja kutazama mchezo wa Yanga na Azam.
Yes.
Mmeona magoli 5 kwenye mechi moja.
Fantastic. Aziz Ki kaamua mchezo. Mimi ni Simba. Aziz Ki kaamua mechi. Kaamua mechi, lakini ngoja subiri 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 kwanza, subiri.
Ngoja, ngoja, kula clips.
Mimi naongea kimpira. Ila sasa itafika, ngoja subiri nimalize. Wewe si umehojiwa?
Okay.
Umeikanyaga Simba? Mimi naongea kimpira. Aziz Ki kaamua mechi. Goli la kwanza, goli la pili limewatoa Azam kwenye mchezo, japo kipindi cha pili walirudi na nguvu wakaitawala mechi. Ushanielewa? Goli la tatu ilifanyika makosa, yalifanyika makosa kwa sababu alikuwa kama ana balance hivi refa, lakini ile ya kwanza ile ule mpira nani ubeki wa Azam alicheza tackling. Alivyokuja Aziz Ki pale akaingia vibaya, alimchezea nafikiri sijui ni yule beki yule captain, akamchezea vibaya, ilikuwa ni faulo mbaya sana ile. Lakini refa akapeta. Hakuwa Aziz Ki, alikuwa ni nani huyu? Alikuwa ni Baka sijui kitu kama hicho, Baka au Aucho. Aziz Ki kachukua ule mpira akaenda akafunga goli. Kaenda kufunga goli wakati faulo kashachezewa mchezaji wa Azam. Umeelewa? Lakini magoli aliyofunga mawili yale ni magoli mazuri kabisa, magoli ya uwezo binafsi. Faulo ile na ile goli la kwanza. Halafu
Kwa nafasi ya kumchagua Aziz Clatous Chota Chama.
Wewe jamani, mchezaji wetu Chama asifananishwe na mchezaji yoyote hapa Tanzania. Haijawahi kutokea mchezaji yoyote kufanana na
muulize yeye
Wapo mashabiki wanaosema kwamba Aziz Ki ni bora kuliko Chama, mashabiki wa
Chama. Haiwezekani.
wanasema
Aziz Ki hajawahi kufika hata robo finali ya CAF.
hatua ya makundi ndio kwanza kaingia mwaka.
Toka Aseki, toka wapi? Huwezi kumlinganisha na Chama. Hiyo yani haiwezi kutokea.
Hiyo hatua ya makundi ya CAF Champions League ndio kwanza mwaka huu naye ndio anayacheza huyo Aziz Ki.
Chama ni level nyingine.
Unataka kumfananisha Aziz Ki na Chama dada?
Jamani, jamani, ni kama vile mbingu na ardhi.
Huyo rais wao mwenyewe kila siku anamsifia naniu? Mashindano yameanza tu haya hapo hayo ya African Football Super League.
Chama hamna mchezaji anafanana naye. Chama ni striker.
Tayari ana assist kaonyesha ubora.
Chama ni striker. Ehe.
Namalizia na swala la wait, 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 wait brother.
Ana magoli mangapi? Ana assist ngapi?
Namalizia na
Ana assist ngapi?
swala la mechi ya Azam.
Alafu klabu bingwa ana nani?
Mechi ya Azam kama kocha angekuwa vizuri, mwishoni hii mechi kwa inaisha 3-3. Ile umeiona kabisa ni faulo ya wazi ile. Ile ilikuwa ni penalti ile ya nani huyu? Nani huyu? Nani huyu? Nani huyu? Mbombo, Idris Mbombo. Mbombo kachezewa penalti, faulo ya wazi kabisa. Yaani mpaka wachezaji wenyewe wa Yanga pale uliona wamereact, wanasema oho, matatizo haya. Wamereact mpaka wachezaji wenyewe. Ilikuwa ni penalti ya wazi kabisa. Kwa hiyo wakiwa wanawasema marefa, wasimseme kwa upande wao tu. Kama matatizo marefa anakosea, basi angalieni hata upande wa pili. Refa akikosea huku, akikosea huku, basi jumlisha yote. Sio unakaa tu unamsema refa tu, umeona kitu upande wako basi hicho hicho mseme Alagija mbaya. Huyo Alagija msimu ulioisha kafungiwa kwa matatizo ya Yanga haya kuifaidisha Yanga ndio alifungiwa. Katoka kwenye kifungo kwa mechi na Yanga. Tena na Azam hao. Aliwapa penati ya Yanga hapa. Juma Shabani akashinda goli. Umeelewa? Hapa hapa kwenye uwanja wetu Juma Shabani akafunga goli, wakafaidika na matokeo Azam.
Tumalizie sasa, unauona mchezo wenu na Yanga tarehe 5 ukiwa ni mchezo wa namna gani?
Tunamchinja mapema sana. Wewe unafikiri zile kelele za Robertinho aondoke, Robertinho aondoke kwa sababu ipi? Zile kelele zilipita zile Robertinho, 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 Robertinho kwa sababu ipi? Wanajua Robertinho ni mgumu kumfunga. Kwanza afungiki, ni kocha wa mbinu. Si umeelewa? Robertinho ni kocha, ni master yule. Hawawezi kumfunga na wenyewe wanalijua hili, kumfunga Robertinho ni ngumu. Robertinho afungiki.
Robertinho sasa hivi ana kikosi kipana, ana machaguo mengi, ana wachezaji wazuri. Mungu tu ndio hivyo tu, sijui yule mtoto yule nani huyu Kramo yule. Washukuru sana yule bwana mdogo kwa anaumwa yule. Lakini kama angekuwa mzima tungekuwa bali nyingine. Lakini pale kwenye msimamo hatutoki. Ndio maana unaona anashinda lakini haongezi ligi. Yaani ukiona Simba hajacheza anaongoza ligi, Simba akicheza anaongoza ligi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.